Ala wujudi mursalahum au mursaluhum, kupatikana mletaji aliyewaleta hao mitume, kwa kile kitendo tu cha kwamba wao mitume wamekuja na vitu ambavyo mwanadamu wa kawaida hana uwezo wa kuwa navyo. Tunaelewana? Hii ni hoja ya wazi kwamba hawa kweli wameletwa na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tunafahamiana? Liannaha, kwa sababu hakika ya vitu vilivyokuwa vikitokea kwa mitume, umurun kharijan ani nitaqi albashari, ni vitu ambavyo kharijan, viko nje, ani nitaqi albashari, ya uwezo wa mwanadamu. Ni vitu ambavyo viko nje ya uwezo wa mwanadamu. Hata yeye mitume wenyewe kama wao hawana uwezo wa kuleta hivyo vitu kama hawajapewa na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana Allah anamwambia mtume wake, kama wanakuomba wewe ulete miujiza hao, waambie mie siye ninayeleta miujiza, anayeleta ni Allah akitaka. Na kama wewe Muhammad waweza kuleta, lete. Hawezi kuleta. Tunaelewana? Na ndiyo maana unakwenda unamuuliza jambo, anakaa kimya mpaka ajibiwe. Kwa hiyo yeye na mitume wenzio wote waliopita huko zamani, vitu walivyokuja navyo, basi utaona kwamba ni vitu ambavyo kwa mwanadamu wa kawaida hana uwezo navyo. Na hili limeshuhudiwa na mitume waliopita nyuma na umma zao, kaumu zao wameshuhudia. Hata mtume wetu Muhammadi wameshuhudia watu kwa macho na mengine wameyasikia. Yametokea mambo mengi sana, tumesimuliwa sisi hatujayaona, lakini tumesikia mengine ya uongo, mengine kweli. Nafahamiana eh? Si mtu wa kawaida ambaye yuko porini anataka kwenda kujisaidia. Unajua majangwa ni sehemu ambazo huwezi kukuta sana mambo ya miti miti, utakuta vijiti vile kimoja kimoja, lakini anaenda kujisaidia, yanatokea majani yanakuja yanajenga ua. Ajisaidie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tumesimuliwa hivi vitu vipo. Anajisaidia, kimaliza na majani yanaondoka. Anakwenda kula chakula Mtume sallallahu alaihi wasallam, sumu ishaekwa, anapeleka kwenye kinywa ale, nyama ishachomwa, nyama inatamka, ya Rasulullah la taakulni, usinile mimi, sile mimi. Mimi na wewe ikiwa ni mcha Mungu na wajitahidi angalau kufanya dhikri za asubuhi na jioni, labda utatetemeka mkono. Mbona utatetemeka mkono vipi? Labda. Lakini otherwise tapeleka safari. Kwani kuna watu wangapi wanakufa kwa sumu? Hata mtume mwenyewe ingelikuwa hakuletwa na Allah, manake sumu ile angefanya nini? Kikula. Lakini nyama inamwambia la taakulni ya Rasulullah, usinile mimi, innani masmuma, mimi nina sumu. Vitu hivi vinamtokea mtume, ni wazi kwamba huyu aliyemleta ana nguvu, ana elimu, ana uwezo mkubwa, tena anafanya kwa kujiamini mambo yake. Lazima tumkubaliane naye. Ukiendelea kupinga unapinga tu, ukiendelea kupinga unapinga tu. Ndio sahaba mmoja alikaa na Abu Sufiani nyumbani kwake wakati wa vita vya Badri, watu washauli wa Madina, Maka. Kakaa na Abu Sufiani akamwambia, laiti si familia yangu na madeni ninayodaiwa. Sababu yule nimemsahau alikuwa anaitwaje? Amwambia Abu Sufiani, Muhammad ametufanyia kitendo kibaya sana, ningetoka kwenda kumuua Muhammad, ningetoka kwenda kumuua Muhammad. Abu Sufiani akamwambia, hilo tu unaweza kufanya? Amwambia, naam, naweza kufanya. Akamwambia, familia yako niachie mimi na madeni yako nakulipia, nenda. Jamaa akafunga upanga akatoka.
Kaingia, alipoingia tu pale masahaba wapo, walikuwa ni watu ambao wana knowledge ya kutosha katika ulinzi, wakamuona wakamfata. Na kweli alipofika pale kumkaribia Mtume tu sallallahu alaihi wasallam, akataka kujikurupua, akadhibitiwa. Mtume akamuuliza, umekuja kufanya nini? Akamwambia, nimekuja tu. Kwani mwanangu si mmemkamata mateka nyie? Ndio nimekuja tu, nimekuja kumuona mwanangu basi. Akamwambia, usinidanganye. Na huo upanga? Akamwambia, panga gani hizi? Kama panga kweli hizi? Kabaha Allah. Panga zenyewe kazi kebehi Allah hizi. Kazi lani Allah, hazina lolote hizi. Kama panga kweli hizi, sisi tungekupiga ni Badri kule. Mbona mmetupiga? Panga gani hiyo? Kaambia, usinidanganye, sema kweli. Nini kimekuleta? Ba Muhammad, mimi nilichokujia hapa, nyinyi mmemkamata mwanangu teka, kwa hiyo lazima nije kumuona mwanangu. Akaambia, na pale mlipokaa na Abu Sufiani mkaongea kule chumbani? Alichanganyikiwa. Akamwambia Muhammadi, jambo hili nimelizungumza mimi na Abu Sufiani chumbani peke yetu, na Abu Sufiani nina uhakika kwamba hajaja kuja kukwambia neno hili, na yeye ndio kanipa idhini mimi mfanye tukio hili. Wewe umejuaje? Akamwambia, ameniambia yule aliyenituma kwa haki kwamba nyinyi mmekaa kwa ajili. Muogope Allah. Akaambia, tushakupiga vita sana Muhammad na tushakutukana sana, lakini mie leo mie leo inabidi nikubali. Nitakuwa mjinga sana kwamba mpaka hapa niendelee kukupinga. Haiwezekani. Haiwezekani. Na hivi ndivyo ilivyo. Hivi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo vitu ambavyo walikuwa wanavyo wale watu vilikuwa ni vitu ambavyo haviko kwenye mamlaka ya mwanadamu, lakini Allah alikuwa anawapa wao. Lengo na madhumuni mukubali. Unataka nini tena? Hapa tena kuna sababu ya kwenda kumwambia Allah kwamba mimi haikuwa hivi, haikuwa, sikuelewa. Kuna sababu gani hapo tena? Hapo hakuna sababu. Kwa anasema hivi vitu vilikuwa viko kwenye nje ya uwezo wa mwanadamu. Yajiriha Allahu Ta'ala, alikuwa anavipeleka Allah mtukufu kuwapelekea hawa viumbe wake na kuwaonyesha wafanye vile vitu, ta'yidan, kwa ajili ya kuwatia nguvu rusulahu, mitume wake, wa nasran lahu, na kuwasaidia ili watu wasipate shida ya kuwaamini, wawaamini haraka. Haya yote Allah anayafanya kwa sababu anataka tumkubali, asende kutuadhibu, si chengine. Mathala dhalika, mithalu dhalika, mfano wa mambo hayo, ayatu Musa, dalili za Musa alayhi salatu wassalam, hina amarahu Allahu ta'ala, wakati alipomwamrisha Allah an yadhriba bi'asahu albahra, apige kwa fimbo yake ile bahari. Fadharabahu, akaipiga bahari, famfalaka, ikapasuka bahari hile, ikachanika bahari hile, 12 tariqan, njia 12, yabisan, zilizokuwa kavu. Sio kwamba maji yanapiga mawimbi halafu katikati kuna njia, yamekauka. Jamidan, yameganda maji. Walmau bainahuma kaljibali, ndio, na maji kati ya hizo njia yako kama mlima, yameganda. Qala Allahu ta'ala, Allah asema fa auhaina ila Musa an adrib bi'asaka albahra, tulimwambia Musa piga kwa fimbo yako bahari. Famfalaka, kapasuka. Fakana kullu firkin katawdin alazim, kwa kila upande kama mlima mkubwa umeganda kabisa, maji yameganda kabisa muda huo huo. Hata friza liwe na nguvu ya kiasi gani haliwezi kugandisha kwa dakika 5. Si kweli? Mwanadamu ajitahidi Agandishi awe na uwezo wa kutengeneza frizi lenye quality kubwa na lenye uwezo mkubwa, halina uwezo wa kugandisha kwa dakika 5 wala 10 wala 20, linaanzia dakika 45 mpaka saa nzima. Lakini Musa kugusa tu pap, tayari maji yamegawika, yametulia kama unavyoona ukuta ule umetulia kabisa. Hapo kuna mchanga, vumbi linapeperuka. Ukija ukiulizwa ni ardhi gani imegusa jua na tokea siku hiyo haitagusa tena jua mpaka siku ya Kiyama, ni hiyo ya Red Sea. Hiyo ndo ardhi ambayo imegusa jua toka siku hiyo na haitagusa tena jua. Imegusa jua siku moja tu. Fimbo hii uko nyuma mwajua nyie ilishafanya mambo mengi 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 mengi. Musa mpaka akachanganyikiwa, Firauna mwenyewe akachanganyikiwa kwa mambo ya fimbo hiyo yalivyokuwa makubwa. Imefanya mambo mengi, mwajua nyinyi. Alipotokea tu Musa alayhi salatu wasalam akaeleza ile hali halisi ilivyo, wakatokea watu na wao wakataka kumuonyesha Musa, lakini kabla ya hapo wakaenda kwa bosi wao, mchawi wao mkuu, wakamweleza ile hali halisi ilivyo. Akawaambia hiyo sio uchawi, hiyo ni nguvu ya Allah, na huyo hamumwezi, msishindane naye, na mie sendi. Huyo akamwambia, sisi tulifikiria mwalimu wetu una elimu, kumbe huna, atushinde yule, atushinde hata siku moja. Akamwambia, ninakupeni kazi basi, mukiiweza kazi hiyo nendeni kashindaneni, mtashinda. Ikikushindeni msende. Nataka mukaichukue ile fimbo leo usiku muniletee. Musa akilala. Na wala Musa halindwi wala halali kwenye nyumba nzuri. Wakaambia, dogo, mbona hilo. Pofika usiku Musa kashalala, wakasogea pale na uchawi wao waliokuwa nao, wakasogea, Musa kashalala, ana hata habari. Kwanza gongo lenyewe yeye mwenyewe alikuwa gongo tu ile nilikuwa mimi nachungia punda tu basi. Wama tilka biyaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanam wa liya fiha ma'aribun ukhra. Natumia na matumizi mengine, lakini kawaida mimi napuria puria majani, nachungia chungia wanyama wangu basi, na lolote. Kaambia nitaka nikuonyesha hayo matumizi mengine basi. Allah akamuonyesha. Kwa hiyo wanaisogelea fimbo chatu kama msikiti, wenyewe wanakwenda mbio na kelele nyingi. Musa kalala, habari hayupo kabisa. Wakiondoka wakisogea pale mfimbo baya bovu, wakitaka kwenda kulishika tayari joka kubwa. Walirudi wakamwambia, bwana, imetushinda fimbo kuichukua. Akamwambia basi msende, amumwezi. Akaambia pamoja naye tutakwenda. Firauni akashatuahidi mipesa chungu mzima, au situtanie. Kilichokwenda kuwatokea walikiona, mnajua nyie. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, hii haikuwa miongoni mwa vitu ambavyo vya kawaida, si vitu vya kawaida kwa mwanadamu, hana uwezo navyo mpaka atiwe nguvu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mithalu thani, mfano wa pili, ayatu Isa sallallahu alaihi wasallama, wa dalili ya Isa, haithu kana yuhyi almauta, alipokuwa akiponyesha yeye akiwahuisha waliokwisha kufa. Mwanadamu gani anaweza? Kuna watu siku hizi hujidanganya wakajipumbaza ati yahuisha waliokwisha kufa, aponyesha vipofu, aponyesha vilema. Naona vilema wa motele ati jamani, naona wa motele. Kama kweli atokea mtu akaweza kuponyesha vilema, atajirika dakika 5 nyingi. Maana wamo ati watakaponyeshwa, amepona, amepona, amepona. Kumbe vile alikuwa kaigiza tu, kapindisha mkono hivi, kapindisha mkono hivi, basi anazungushwa zungushwa dakika 2, amepona. Ponyesha na hawa, hutaki pesa eh?
Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam anawafufua wafu, wa yukhrijuhum min quburihim, awatoa kwenye makaburi yao, biidhnillah, kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu ta'ala, Allah asema wa uhiya almauta biidhnillah, na ukawa wewe unawahuisha waliokushakufa kwa idhini ya Allah. Wa qala ta'ala wa idh tukhrijul mauta biidhni, kumbuka ulipokuwa ukiwatoa maiti washazikwa kaburini, wamtoa kwa idhini yangu. Na kila mtume, angalia Allah alivyokuwa na hikma hatari sana. Kila mtume aliyepelekwa kwa watu amepelekwa na muujiza kwa sampuli ya mambo waliokuwa nayo wale watu wenyewe. Tunafahamiana eh? Musa kapelekwa kwa wachawi, tupo. Yeye akapewa kitu cha fanana na uchawi, ila cha kwake yeye kilikuwa kikubwa zaidi cha washinda wale. Kwa hiyo akitokea mtu akamsifu bwana fulani kwa uchawi hatari, tunafahamiana eh? Huko anamwingine hamshindi Musa. Ndio mtume anavyotakiwa awe yuko juu ya watu wote ambao wamefanya nini, anawalingania. Tupo. Na hata maduatu watakiwa kuwa hivyo, uwe upo juu ya wale wanaofanya nini, unaowalingania, kwa kujitahidi katika ibada, kujitahidi katika kumuasi Allah, kujitahidi katika kufanya vitu vingi vya dini, uwe uko juu, ili watu watakapokutegemea na vile watakavyokuona wakukute uko hivyo. Nendani kwa ustadhi fulani bwana, atakuombea dua utafanikiwa, uwe uko hivyo. Tunaelewana eh? Lakini tofauti na tulivyo sisi eh? Nenda kwa ustadhi fulani utafanikiwa, waenda fika wapigwa inna Allaha sayubtilu, mpaka kichwa cha pasuka, hakuna liwalo, mpaka wajiuliza, lakini huyu ustadhi kweli sie? Tupo mashekhe. Na wakati mwingine inawezekana akawa ndiye, lakini wewe mwenyewe ndio sie. Kwa hiyo ukiona mambo yamekuwa magumu kati ya nyewe ili mmoja afanye nini? Ajiulize kwanza, ajitizame vizuri. Tunaelewana? Aliponyesha vipofu Isa alayhi salatu wassalam, aliponyesha mbalanga, maradhi sugu hayo katika jamii, maradhi sugu. Allah atulinde sana na maradhi kama hayo mabaya. Kwa sababu Isa alipelekwa kwa waganga. Wakati wa Isa waganga walikuwa wanatisha kwa uganga. Mayahudi wa Israeli ni waganga hatari. Mayahudi ni waganga wanatisha kwa uganga. Na leo mpaka leo Mayahudi kwa uganga wanafanya nini? Wanaongoza duniani. Hakuna nchi yoyote inawashinda wao kwa uganga duniani. Mgonjwa kashashinda dunia nzima, lazima aende Israeli, si ndio? Kapotea kidogo atakwenda India. Akifika India anakutana nao wale wale Mayahudi, kwa sababu ndio waganga duniani ni wao. Hakuna mganga anawashinda wao duniani kwa vyovyote unavyotaka. Tunaelewana? Na ukenda wakikusomesha utakuwa daktari wa kutisha. Kwa hiyo Isa alayhi salatu wasalam na yeye akapewa uganga uliokuwa uko juu yao, maana wao wanaponyesha tu au mwana macho sijui kapata shetani sijui mguu umetoka sijui we hivyo. Yeye mganga yeye anawaponyesha mpaka vipofu waliokushapofua, mpaka maiti washazikwa sasa miaka 100 iliyopita hajamfufua. Sasa mganga huyu ana hatari ati eh? Kwa zama za leo akatokea mganga wa design kama hii anakuwa vipi? Si milionea?